Hujambo na karibu tena katika taarifa za sasa hivi. Habari ambazo zinagonga vyombo vya habari sasa hivi ni kuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua leo hii akiwa kaunti ya Nyeri katika mazishi ya marehemu kaka yake ameweza kugawa majuto na machungu ambayo anapitia yeye pamoja na mke wake Pastor Dorcas kwa kuweza kujifungua watoto wawili pekee. Haya yote anaweza kuwalaumu wazungu wa koloni ambao waliweza kuiteka nchi ya Kenya hapo awali na kuweza kuwaomba Waafrika ama raia wa Kenya kuweza kujifungua watoto wawili pekee kama kuweza kukidhi maisha yao. Hata hivyo, tangu Rigathi Gachagua aweze kuwa naibu wa rais, aliweza kupatiwa nyumba kubwa sana na serikali. Hivyo basi kwa sasa ameweka wazi ya kuwa anakumbwa na upweke mkubwa yeye pamoja na Pastor Dorcas kwa kuwa watoto wao wawili ambao waliweza kuwazaa hapo awali wameweza kugrow up na kuondoka katika nyumba yao. Rigathi Gachagua alifunguka kuwa katika familia yake waliweza kuzaliwa ndugu 9 na wote 9 wakaweza kuishi maisha mazuri, na hata hivyo wakaweza kupata elimu na wote wakaweza kuwa graduates. Hata hivyo aliweza kujilaumu na pia kutoa lawama kubwa kwa wazungu wa koloni walioweza kumwambia ya kuwa watoto wawili ndiyo maisha yatakuwa vyema. Sasa hivi ni majuto tu yaliyombakia. Nikiweza kurejelea swali aliloweza kuuliza umma katika uhubiri wake katika mazishi ya ndugu yake, aliweza kuuliza na kusema hivi: hiyo ni boma kweli, those days of the 70s tukasikiza, so we find ourselves in a situation that is not nice. Hata hivyo, baadhi ya Wakenya waliweza kumshauri Rigathi Gachagua kuweza kutafuta mtoto yatima yoyote na kuweza kumchukua na kumlea, yani kumadopt. Hata hivyo, je, wewe pia kama Mkenya ungependa kumshauri nini naibu wa rais Rigathi Gachagua? Ningependa kukuachia uwanja huo wa comment section ili tu uweze kushare maoni yako nasi.